Kwa nini ninafunga? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa bihi nasta'in wa narghabu ilayhi fi at-tawfiq lirrushd was-sawab wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea kukumbushana katika vikao vyetu vya Ramadhani na tupo kwenye kikao cha 11 bila shaka. Tungali tunazungukia katika masala ya dua. Katika masala ya dua. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukumbuke kwamba tumesema kwamba katika dua mtu aweza omba dua ikachelewa kujibiwa. Mtu aweza omba dua ikachelewa kujibiwa. Kwa hiyo itakapochelewa kujibiwa, usitaki kumuharakisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ninaomba sijajibiwa? Wenzangu wanaomba usiku na mchana wanapewa. La, simuharakishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana hikma zake mwenyewe kwa nini kachelewa kukujibu au kwa nini hakujibii. Anafanya analolitaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elewa tu kwamba ndugu yangu, miongoni mwa matatizo au miongoni mwa mabalaa juu ya mwaminifu ni pindi ambapo mtu anapoomba dua kisha asijibiwi. Mtu anakariri dua yake hajibiwi. Mtu anashupalia dua kadhaa lakini hajibiwi. Muda unakwenda unakuwa mrefu, mtu bado anakazana na dua moja ila hapati majibu. Hapa sasa ndipo shaitani hupata fursa, anaanza kuingiza wasiwasi ndani ya nafsi ya mwanadamu na kumtupa mwanadamu kwa kuanza kuwa na mashaka kunako hukumu ya Allah hadi afikia kumpelekea yeye kuwa na dhana mbaya na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe usimpe nafasi sheitani. Umeomba dua zako, yawezekana dua moja umeiomba takriban miaka 10 haujajibiwagwa. Usikati tamaa. La taqnatu min rahmatillah, msikati tamaa kunako rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu yuko ndani ya ndoa, kaomba dua Allah amruzuku mtoto, miaka na miaka, miaka nenda rudi, mtu yuko ndani ya msala anaomba dua lakini hajaruzukiwa. Miaka takriban 5 mtu hajapewa mtoto. Hapo sasa ndipo sheitani anaanza kuja kukuchezea. Sawa awe sheitani mwenyewe au awe sheitani wa kibinadamu. Maana kuna mashaitani wa kimajini na kuna mashaitani wa kibinadamu. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinni yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufa al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun. Na kadhalika kila nabii tukamjalia kuwa na maadui wa kisheitani, maadui wa kisheitani wa kibinadamu na mashaitani wa kimajini, wakifundishana wao kwa wao maneno ya kupamba, maneno mazuri mazuri, maneno anayapamba kwa ajili ya udanganyifu fulani. Na lao angelipenda Mola wako wasingilifanya hayo wanayoyafanya. Basi waache na wanayoyazua waache hivyo hivyo. Ninapotaka kukusudia kwamba pako maadui ambao ni mashaitani wa watu na mashaitani wa kimajini. Sasa mwanadamu huyu kaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku akimwomba Allah miaka kadhaa bado hajapewa majibu yake. Anaanza kuchezewa na mashaitani wa kimajini na mashaitani wa kibinadamu pia. Anakuja mtu katika watu wake wa karibu, unasikia anamwambia yule mwanamama, wewe si bure, miaka 10 ndani ya ndoa haujapata mtoto, unaweza kuwa umechezewa wewe. Funguka, amka, mimi nakutanabahi, tunakuzindua. Hata Mungu ameshasema jisaidizeni hata akusaidieni. Allahul musta'an. Hapa mali yake yote ni nini? Aende kwenye shirki, aende akatizamishe kwamba amerogwa ama hajarogwa. Elewa tu kwamba kuchelewa kujibiwa dua ni katika mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawajaribu viumbe vyake. Anawajaribu viumbe vyake. Yaqulu Subhanahu wa Ta'ala, wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa tunakujaribuni kwa fitna tofauti, mitihani ya khairi na mitihani ya shari. Tunakupeni mitihani ya khairi na ya shari. Wa ilaina turjaun, na kwetu ndipo mtakaporejeshwa. Kwa hiyo alibtilau bil khairi yahtaju ila shukrin. Unapopewa mtihani katika masala ya khairi, katika mambo ya khairi, yahitaji kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeomba dua kadha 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 kadha, hujapata majibu, sema tu alhamdulillah, Allah mwenyewe anajua lini atanijibia. Lakini umekwisha mzania Allah vizuri, umekwisha weka yakini yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, unapojaribiwa mitihani yoyote ile ya shari, inakubidi uwe na subra, uwe na uvumilivu. Elewa kwamba kwenye subra ndipo panapopatikana faraja. Usisababishi kwa kuikosa kwako subra na shukru ikawa sababu ya matatizo kuzidi kwako wewe. Unapokata tamaa ni sababu ya matatizo kuongezeka. Unapokata tamaa ni sababu ya matatizo kuongezeka. Haya, sikiliza Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah anavyosema: asbahtu wa mali sururun illa fi intidhari mawaqi'i alqadar, mimi pamoja na mali zangu tumekuwa ni vitu vyenye furaha, isipokuwa tunasubiri tu sehemu za makadara. Yani inaweza ikatokea makadara, mimi na mali ambazo nilizokuwa nazo, makadara yapo, sijui ni kitu gani ambacho Allah kanipangia huko mbele.
In takuni sarra'u fa indi shukru wa in takuni dharra'u fa indi sabru. Ya subhanallah, ikiwa ni mali zangu na mimi mwenyewe yaliyokadiriwa, makadara ambayo yaliyokadiriwa, ikiwa itakuwa ni furaha kwenye makadara yangu hayo, yatakuwa ni mambo yenye kufurahisha, basi mimi nitakuwa ni mwenye kushukuru. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Umar ibn Abdul Aziz akaendelea kusema wa in taku dharra'u fa indi sabr, na ikiwa makadara yangu yatakuja kuwa ni madhara kwangu mimi, basi ni juu langu mimi kuwa ni mwenye subira, ni juu langu mimi kuwa ni mwenye subira. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tusikati tamaa tunapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwi na pupa pindi tunapoona majibu hayaji tukaanza kumzania Allah kinyume. Tusimpi sheitani wa kibinadamu au sheitani wa kimajini, tusiwapi nafasi ya wao kuja kucheza na nafsi zetu wakatutoa kwenye msimamo tuliokuwa nao tukaingia katika msimamo wa batil hadi kufikia kwenda kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subra ni mlango mkubwa sana, au subra ni silaha kubwa sana ya kila mwanadamu ambaye yuko ndani ya matatizo. Na shukru, kushukuru pia ni silaha kubwa sana ya mwanadamu ya yeye kupambana na ibilisi kwa yale mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku. Kwa hiyo mwanadamu, kuna vitu viwili mbele yako: shukuru, kuwa na subira. Makadara yakiwa ni yenye kukuumiza, kuwa ni mwenye subira. Yakiwa ni mazuri kwako, kuwa ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utafaulu bila shaka. Tutosheke na hayo ndugu zangu. Tunakumbusha tena tuwe na subra wakati tutaona dua zetu zinachelewa kujibiwa, na pia tuzidishe ibada na tujichunguze katika matendo yetu tunayoyafanya, katika vyakula tunavyovikula, huenda ikawa kheri. Hadha wabillahi at-tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.